This is how I got infected with UTI in high school. Kuna mwalimu fulani alikuja tu class, ilikuwa inataka kufika saa 11 hivi, na si tulikuwa tumeused to kutoka shule saa 11. Nilikuwa nasoma day school ya. Nilikuwa nasoma day school. Huyu mwalimu alikuwa anatufunza chemistry bio. Yeah. Na akakuja akaniambia, "Mary, kuna kitu nataka kudiscuss na wewe. Leo baki nyuma kiasi, nataka kudiscuss kitu fulani na wewe." Nikasema, "Ai Sulu, hakuna shida. Kama mwalimu maybe anataka nibaki nyuma, maybe anataka kunifunza subject yenye mimi sijui." Cause chemistry ilikuwa inanielemea sana. Saa hiyo saa 11 venye ilifika, wanafunzi wakaenda nyumbani wote, waka nini mwalimu, nikaenda kwa ofisi nikapata huyo mwalimu peke yake. Walimu walikuwa pia washaenda wote, amebaki peke yake. Sasa venye niligonga mlango akaniambia ingia. Yeah, venye aliniambia ingia, akaniambia funga mlango ukiingia, nikafunga mlango. Nikafika ndani akaniambia kaa chini. Akaniambia, "Kwani uhisi joto?" Nikamwambia, "Ah, niko sawa." Akasema, "Toa sweta, kwani uhisi joto?" Nikatoa sweta akaamka. Venye aliamka akaenda kwanza kwa mlango akafunga vizuri. Akarudi akanikaribia kama mwenye anataka kunipiga kiss. Kama mwenye anataka kunipiga kiss, kama venye wewe umeangalia hii video, kama mwenye hauna kazi, enda upikie watoto lunch, wanarudi lunch. Enda upikie watoto lunch, kama mna mwenye anarudi lunch, enda uoshe nguo, osha bwanako nguo ama fanya tumia bibi yako pesa, uache kufuatilia maisha ya watu. Acha kufuatilia maisha ya watu. Kumba.